Maana nabakia na watu wadogo ambao napasha kufanya nini? Napasha kulelewa sasa. Nikisema mwenyewe nilikuwa na niwalee itakuwa ni vigumu kwangu. Na kitu kingine sasa nikushukuru sana ni ile ukaribu wako hapo nyumbani. Waga nifariji sana. Ila acha tuifanye kazi. Ndio.
Tunajibu tu hapa hapa.
Sinyo nasema acha tuifanyie kazi. Acha tuifanyie kazi.
Kweli.
Yeah.
Baba, nashukuru sana.
Ah, usijali. Vipi Luanga tarizia kweli?
Ndio, mimi najua gisi nitamuelewesha babangu na ataitika.
Maana kishafika kwenye ishu ya mahari na hizi siku anko haeleweki vizuri vizuri, kwa hiyo itakosti kidogo. Ila hakuna kitachoharibika na imani kila kitu kitaenda bomba.
Sawa, mimi nakuacha.
Sawa.
Bye.
Bye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Uko gangi lazima uitike. Sawa.
Sawa. Tubiza tunywe tubiza tutapata.
Na hiyo miti unapeleka wapi?
Sile ng'ombe kule nyuma yangu.
Ng'ombe anafanya nini?
Iko hapo napitisha kichwa kule kwa nani, kule nani, kwa kile kule miti imeshaishi miti imekatika.
Mimi ile ng'ombe mimi nilifungaka pale vizuri. Hata wewe mwenyewe binadamu hauwezi ukapita pale.
Sasa mimi ni binadamu, ile ni ng'ombe. Kuna tofauti mkubwa.
Lakini mjomba, mimi kuna kitu sijafurahi mjomba wangu. Hivi haya matatizo yataisha siku gani mjomba? Hebu kumbuka juzi mlichokifanya sio kitu kizuri mjomba. Mimi ni mjomba wenu, heshima inatakiwa iwepo. Ona kama mlichokifanya mjomba, hadi ugali unamwagika, sio kitu kizuri. Kumbuka mimi ni mjomba wako, mimi ni mama, japokuwa sina manyonyo. Haya matatizo hadi lini?
Anko, shida ni wewe. Sisi hatukumwanga ugali, sisi tulimwanga ugali sisi.
Unasahau kama mimi ni mjomba wako
Anko, unajua
na mimi nina hasira. Mimi nikichukia mimi hata ile jiwe mimi naweza kulitafuna. Hebu tumalize huu tofauti.
anko, tofauti kumaliza uende kumaliza. Sisi tuna shida na wewe. Ila shida yako ni moja mjomba wangu. Mimi hiyo siku mimi hatukuwa na nia mbaya, sema tu ndio umejishakia. Ugaronyoka mwaga, kwa hiyo tukua tatizo sisi. Ama sikuwa na shaka manini na manini.
Mimi sijamwaga ugali.
Sana mimi mwanga.
Ni mkono ulitetemeka.
Ah.
Kumbuka mimi naumwa malaria.
Anko, mimi mjomba kwanza mimi hizi fujo za kila siku mimi sizitaki mjomba wangu. Mimi nikuache tu wazi tu hizi fujo mimi sizitaki mimi. Nimeshachoka.
Tumalize utofauti.
Mimi nimeshamaliza hivyo.
Na unajua tofauti wetu utamalizika wakati gani? Na kipi kitachofanya sisi tuwe sambamba?
Ndio naambie sasa.
Mama, ulituchekesha, ulitufunzaga, ulitujaza moyo bila mizozo, ulituchea, oh mama we, hey, yeah. Mama yetu umetoweka, tulikupenda sana, oh highway, na dunia yote imezimika,
Jamila.
Abe baba.
Ndio mara moja.
Nakuja.
Namna gani? Mbona uko na mahuruma huruma nini?
Kuna vitu tu maana nafikiria tu baba.
Vitu gani?
Kuna vitu tu siko sawa.
Wala juu leo nimekuima simu.
Hamna, sio hiyo.
Eh.
Lakini baba, kwa kisi mimi naona Mustafa yuko tayari kuoa.
Kwanza Omari yuko wapi?
Omari ametoka hapa na kile kikinga kyake ameondoka ameenda.
Kwa hiyo mimi ninajua kama Mustafa ataoa tu.
Baba, mimi sidhani kufuatana na gisi familia yao iko, ina matatizo kweli. Lakini familia yao ina matatizo sana. Lakini isitoshe baba, mimi nishamuelewa na mimi namuona huruma.
Kweli?
Ndio.
Ijapo kuna matatizo, mimi nitafanya jinsi yote iwezekanavyo. Na yule kijana Mustafa nampenda sana. Nampenda kabisa. Eh.
Kweli baba.
Ndio.
Itakuwa itafaa vizuri kabisa.
Sio na wasiwasi.
Mama, ulituchekesha, ulitufunzaka, ulitujaza moyo bila mizozo, ulituchea. Oh mama we,
Shida ndugu yangu. Nakwambia tu binadamu shida na matatizo.
Shida gani sasa? Mbona toka pako vizuri lakini unarudi unakasirika?
mama yetu umetoweka, tulikupenda
Sema mbele vitu zao. Kaka kwa anabadilika sana.
oh highway na dunia yote
Kaka kwa nafika kwa watu wenyewe mie naye kwa mara ya kwanza tunazozana naye. Yaani mwatu wenyewe nilikuwa sitegemee yani niseme. Unaona? Yaani brother ingekuwa ile utu ambao mtu kwa unajua ni brother zangu nini ameshaoa, ana familia, mtoto yuko pale, mke nini, basi tungeshikana leo kwenye mwili. Sema tu nimejizuia mambo kama nayo. Wewe mwenyewe unajua kakako kiniko kichaa. Ila ndio hivyo.
Kaka simeshaisha hivi.
Ila kuna kitu kiko sawa. Na imani kwa saa zingine mjomba atakuwa amepakiza vitu.
sauti yako,
Ila kosa si ya kwake.
ila kwa nini
Siku zote nitamlaumu mama yetu.
kama kuko
Maana kuna kitu ambacho hajaacha, hajakifanyia haki, ama hajakifanya sawa, hajakiweka sawa.
Kitu gani?
ila kijijini
Bado mtoto utaelewa tu muda si mrefu.
Sasa mimi niko ndani.
Ndani kwa pisi kwa
na kama
Sijui. Nilikuwa kwa kushapole sana kafika na toka wanaenda wapi?
wanaficha siri,
sawa. Sema ingia ndani basi.
utajutiaga kwa mabaya yote, chanzo ni wewe.
Unaangalia zile nguo zangu mbili zifikinye basi ndio. Hapana nyeupe usije kunywa nani, usije kuna nani kunyaribia manguo. Sawa? Eh.
You are better uncle, better uncle. You are better uncle, better uncle. You are better uncle. Hey, better uncle, better uncle, utajutiaga, siri itafichuliwa na lubanga banga ni nani? Better uncle.
Kabisa.
Karibu.
Shukrani.
Karibu, karibu.
Mzee vipi aje?
Safi, habari ya siku?
Mzee wangu niseme namshukuru Mungu kwa kuwa tungali hai niseme.
Ndiyo.
Da, ila mzee dunia ni shida. Yaani ukisikia shida na matatizo ndio hii.
Ndio ulimwengu hii.
Ya, mzee, nisipoteze muda mzee wangu, samahani kwanza kwa usumbufu.
Bila samahani.
Mzee, sisi tuna tatizo mengi tuleta hapa. Hivi. Mzee anko. Mjomba Mu. Mjomba Mu niseme sio tishio, maana cha kwanza hizi kunitisha kwanza. Ila ile heshima nampatia naye. Niseme mjomba Mu anikosesha amani yangu. Ustazi mjomba Mu ebane anadai vitu ambavyo hatuelewi si wenyewe kwanza kwenye viko, nimeshamuelewesha. Yaani kwa hivi baada ya msiba, maana niseme yani kwenye msiba kwanza hiyo siku kwanza kabla mjongea naye kuhusiana na vitu mazishi ile siku saa. Mjomba Mu alichelewa kufika. Kuchelewa kufika alikutana dada yake wameshamstiri, wameshamvisha sanda kila kitu saa. Hakuuliza dada watamstiri aje, hakuuliza dada itakuwaje, akapita anauliza mara moja nini? Makaratasi.
Ya parcela hii.
Sio parcele tu. Yani aliulizaga makaratasi, yani zile hati zenyewe za nani, za shamba, za nini, kila kitu. Yani kiufupi mzee, ikaonekana anko yeye cha kwanza hawazi kumstiri dada yake. Kuna vitu, kuna mabaadhi ya maneno kasamba samba pale, inawezekana nini nini amechelewa kufika, afu anauliza makaratasi nini, inawezekana amehusika na nini nani kifo cha dada yake. Mimi tukachukulia fresh, binadamu tumeumbwa kwa nini? Kwa kukufa. Lazima ufe. Ila anko siku kadri zinazidi kusonga mbele, anko amebadilika sana, na ndugu yetu Idrisa kwa sasa naye ametubadilikia, tuelewe kipi kinachofuata. Yani anko sielewi. Mzee, yani ukiona watu wanafika kufika kupachapa nani ili swala la kufikisha mkononi mwako, maana unajua tumeshindwa sisi. Si anko Idris, si nani brother Idrisa, brother Idrisa kwa sasa ndio hashikiki tena. Tulikuwa vizuri kwa sasa ila hashikiki tena kwa size naye. Wameshungana nani? Na mjomba Mu. Anko Mu mwenyewe ukimuletea hiki na hiki wapi? Ukiona hapa hivi, ina alama hapa hivi kuna iona vizuri. Juzi amenikuta shambani huko, amenipiga hadi miogo. Niko kula muogo akaniomba muogo vizuri nikampatia. Nashtuka mtu anaanza kunipiga miogo tena. Yaani ikafika kwa watu wenyewe mzee wangu nashindwa. Nashindwa kabisa. Nikasema acha nikuite, saa zingine unaweza kumuita. Maana wewe ni ustazi afu isitoshe tena ni mwenyekiti, cheo mbili kwa mara kwa mpigo mmoja niseme. Anaweza kukusikia.
Naam. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linahitajika tulifanya haraka sana. Sababu ukiangalia maneno ambayo alikuwa anazungumza siku ile, nilitoka pale na huzuni mwingi sana.
Mzee. Ni hatari.
Sana tena sana.
Yeye kama vile mama na baki ujiulize.
Wala mimi kivyangu sitaki hata kumuona.
Da.
Hata salamu yake sitaki, sababu ni mtu mbaya. Nilifikiri kama ile familia, yani kutumikia ile familia kwa raha na shida.
Kutustiri niseme.
Lakini naona kama vile sijui kama amechanganyikiwa.
Sio
Isa, nilikuwa naomba utuachie nafasi kidogo ili tuzungumze kwanza na ndugu yako.
Wadogo, wewe subira sasa pembeni. Wewe kalata pale sawa.
Wewe ni kijana wangu na ninakupenda sana. Siwezi penda uingie katika matatizo. Kwa hiyo tekeleza ushauri wangu ambao natafuta nikupatie.
Nakusikia mzee.
Ushauri ambao nataka nikupatie ni huyu. Tena usikilize kimakini, kesho itakusaidia. Kwanza, malengo ya yule mjomba wenu. Yuko na malengo ya kuitafuta sana zile karatasi.
Nafahamu hilo mzee.
Na kesho najua kama mnaweza mkaumizana, lakini hatozipata mpaka mbele ya sheria. Mimi nafahamu sana chanzo kilianza kabla mamako hajafariki. Yeye na kakake walikuwa hawaelewani. Kaka yako sijui kama ni pepu, kama ni vitu gani, alikuwa anamkosea hata mamako heshima. Mimi naona na macho yangu. Kwa hiyo ninakuomba uwe makini na mjomba wako.
Kuwa makini sana na mjomba wako. Sasa nataka nikuelekeze. Kama unataka uheshimiwe katika familia yenu, oa. Oa na wewe upate heshima. Hii siku una mawasiliano na nani ama mahusiano na nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna mzee.
Hakuna. Hapa katika huu mtaa kuna wabinti wengi bado hawajaolewa. Unanisikia? Jitahidi jinsi iwezekanavyo. Tafuta mwanamke na heshima yako itapanda. Umeshakuwa kijana mkubwa. Ndio sababu mjomba wako anatoka kukudharau.
Sawa mzee wangu.
Na ukishindwa kumtafuta, mimi nitakutafutia mwanamke.
Ah, hapana.
Ndio.
Hizo ilikuwa sababu za kazi za kuchaguliana, nitatafuta mzee wangu, nasikia nitatafuta.
Utatafuta eh? Ndio.
Ila unaona kwenye changamoto ziko mzee, kuoa sio taabu sana. Maana kuoa sio taabu sana. Unajua tena hizi siku wazee siku ukienda kumchumbia mtoto wake lazima mfuko uvimbe kwanza. Mahari nini nini. Kwa hiyo kwenye hali kwanza situation tuko ndani kwanza. Acha tuimalize kwanza, afu mimi ndaoa baadaye. Maana kwa saa hizi mzee, sio Uncle Mo, sio brother Idrisa, wote kwa saa hizi hawatu support. Naona. Hadi Idrisa kwa sasa ameshamwambia hadi nani, hadi Aisha, kale kabiti yetu kwa mwisho kale asifinyage kwake.
Kweli?
Anasahau kwa parcel yenyewe kwanza, parcel kwanza urisi kwanza. Unaona kwa sasa ndio maana mambo kwanza ya mahari shida.
Wewe usiwe na wasiwasi. Hilo jambo mimi nitalifanyia kazi. Nitakusaidia kwa hilo jambo, usiwe na wasiwasi. Kama hauna mahali ya kuoa, nitafanya jinsi yote iwezekanavyo.
Shukrani mzee wangu.
Ndio.
Shukrani kabisa. Acha basi nikuache mzee. Ila na imani kwa utamuita mjomba Mungu.
Hamna shida, mimi nitamuita tuzungumze naye. Alafu mengine usijali wewe.
Kwanza ama nimtumie mara moja nani isende kumtafuta maana.
Hamna tatizo, tumana Isa. Isa si yuko hapo nje. Mtumane afike hapa. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Sasa.
Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam mzee.
Mimi bado niko tu hapa.
Sasa inshallah.
Haya, karibu tena.
Haya.
Mwenzako hayupo hapo?
Naona hayupo hapa.
Jamila! Jamila!
Ah, baba.
Njoo mara moja mshindikize mwenzio.
Da Jamila, mimi natoka kidogo dada yangu. Mzee, sister anashindikiza mara moja.
Askawi, kuna shughuli ya kufanya hapa mara moja.
Bado upo, ila kwa nini hukusema kama kuko Beranko ule Beranko, ila kijijini unatamba skendo jombangu na kamangu wanaficha siri oh, utajutiaga kwa mabaya yote, chanzo ni wewe.
Anawasumbua sana. Acha nifanye jinsi iwezekanavyo, mradi nizungumze naye.
Naam. Kwa majina naitwa MP Slim Mustafa. Mimi ni director wa GSF Flex 5. Director wa movie natoka kuiona hapa Bad Uncle. Niseme shukrani kwanza, ni washukuru wote ambao wadau ambao mnatufuatilia na kutusupport kazi zetu za hapa Afrika, Burundi. Kiukweli ni kuwa tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, ila tunazidi kumshukuru Mungu. Acha nipate fursa kumshukuru meneja wangu ambaye ni Rodi Lubangabanga from USA. Niseme asante sana meneja, nashukuru sana ndugu yangu. Bila wewe sidhani kama ningefika hapa hivi. Bad Uncle ni story fupi ambayo ni season inazungumzia uhalisia wa maisha ya binadamu tunavyoishi, mafamilia zetu, na changamoto ambazo tunazopitia kwenye familia. Bad Uncle sichoke kuifuatilia, maana ni season ambayo itakufunza mazuri na mabaya ambayo tunayapitia. Ila nitaomba ufuate mazuri ambayo tunayapitia, usifuate mabaya tunayopitia. Kifupi ni kuwa Ni ajabu sana upate msiba ama usikie msiba wa ndugu yako wa muhimu, dada yako wa muhimu ama kaka yako wa muhimu, alafu waiye kuwaza tu faida yako iko wapi? Je, alivyoacha viko wapi? Unajua familia nyingi ziko hivyo. Mtu anafariki kuliko kuangalia mazishi tapitaje, watoto waliobaki wataishi aje, nini, yanazidi kuwahi. Je, ameacha TV ndani? Je, ameacha godoro la namna gani? Je, ile parcele vipi, ile nyumba je vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio halisia wa maisha ambayo tulicheza. Niseme niambie wazazi, mimi kivyangu nachoona kwa muda huu ni kuzidi kutufuatilia. Tuzidi kufuatilia season yetu ambayo inaitwa Bad. Tuangalie mwisho wake ni wapi. Tuangalie hatima ya nani itakuwa iko wapi. Tuangalie movie yetu inaelekea na lenga kitu gani. Movie yetu inapatikana kwenye channel ya YouTube. Utakuta unaandika GSF Flex 5. Usikose ku subscribe, kutia link yako, kushare, comment ili tusapotiane. Itakuwa ni msaada mkubwa sana. Na imani kuwa wewe ni familia yetu. Je, wewe